Unaambiwa kimeweza kunuka mno pale Golf Club ambapo mashabiki pamoja na wana mbalimbali wamekutana kwa pamoja kuvibe na ile big show ambayo Davido amekuwa akiitumbuiza live kabisa. Tuliweza kuona mastaa mbalimbali kutoka Bongo wakiwakilisha mtu kama vile influencer, mchekeshaji Kiredio, lakini pia DJs mbalimbali akiwemo DJ Ali B na baadhi ya ma celebrities mbalimbali, hata Team Diamond nao pia tuliweza kuwaona hapo, japokuwa mwenyewe Diamond hakuwepo. So tukio moja wapo ambalo limeweza kuzua gumzo mitandaoni ni mara baada ya mwanamuziki Jaiva kuweza kudance na dansa wake, jinsi ambavyo alivyokuwa akimnengulia, na Jaiva alionekana kama kukamia fulani hivi, yani alionekana kama amepania kwa mtindo mmoja ama mwingine. So mashabiki pamoja na wadau mitandaoni, baada ya picha hizo kuweza kupostiwa kwenye page za umbea tofauti tofauti, wameibuka na comment nyingi na wengi wamepata mshangao, imekuwaje bwana Jaiva hivi eh? Na matukio kama haya si tu kwa Jaiva, tumeweza tukiyashuhudia kwa baadhi ya wasanii mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya hivyo wanapokuwa stejini. Baadhi ya wasanii tumeona wapenzi wao, yani couples ambazo wamekuwa wakidate nazo, wamekuwa wakizuia sana hii na wamekuwa hawapendi, na ndio maana baadhi ya wanamuziki ambao wako kwenye mahusiano yao permanent na wale ambao wameoa mara nyingi huwa wanakuwa makini sana na dancers wao. Sasa kwa upande wa Jaiva sijajua hii imechukuliwaje ama hii itakaa vipi kwake yeye, kwa sababu hajawahi kutuonesha ama kututambulisha kwa shemeji yetu ama mwenza wake. So hii hapa imekuwa ni kama talking speech huko Instagram pamoja na kwenye pages mbalimbali, mashabiki wamekuwa wakishangazwa Jaiva jana ilikuwaje, licha ya kuwa alikuwa ni kama pre mtumbuizaji katika show ya Davido. Unajua kwamba Davido alikuwepo Tanzania kwa ajili ya kufanya ile show yake ambayo alikuwa akifanyia promotion, na aliweza kutoa mialiko kwa wasanii mbalimbali kutokea Tanzania wakiwa kama wenyeji wakimkaribisha na kuweza kumfungulia show yake. Wao walisimama kama sehemu ya utangulizi na Jaiva alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa listed kwamba watafanya kazi na walikubali kumkaribisha Davido hapa nyumbani Tanzania, sababu imekuwa ni kawaida kwa wasanii mbalimbali kuweza kupeana tough pale ambapo mmoja anakuwa ana jambo lake, na haswa katika kipindi hiki ambacho mziki umezidi kukua kwa uwanda mkubwa sana. Wasanii wengi wa Kiafrika wamekuwa na shauku kubwa ya kufika international. So nchi kama Nigeria wasanii wake tayari wamekwisha vuka na wanazidi kuongeza nguvu katika kuishika international, hasa katika fanbase ya kimuziki. So katika hiki ambacho Davido amekifanya, big shout out kwake na kwa kuweza kuwashirikisha wasanii wazawa. Pia hii inaonyesha big love pamoja na kutengeneza movement kubwa sana za kimuziki. Kile ambacho amekifanya Jaiva nacho ni miongoni mwa trending na kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine trending ya kitu chochote kinaweza kikakuweka katika level fulani. So hayo ndio ambayo yameweza kutokea huko Instagram. Unaweza ukapita kwenye pages mbalimbali utakutana na video hizo pamoja na picha ambazo Jaiva amekuwa kama akiwashangaza hivi mashabiki. Hii ni Tanza Live TV, ni wakati wa entertainment, ni zile zile time zetu. Hakikisha umejiunga nasi hapa ili usipitwe na kuachwa nyuma na miendelezo ya habari za kiburudani kama hizi kila siku. Cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na comment yako hapo chini.